Ya mambo Mzima?
Poa. Mzima, karibu.
Asante. Sasa Sofia, najua unanidai. Sawa, ila leo tunapokea. Nilikuwa naomba kwenye kale ka deni ketu kale niongezee kidogo, alafu jioni mimi nitakilia kila kitu.
Hivyo Yohana, naomba hivyo unanichukuliaje kwanza? Hmm? Yaani mimi nakudai. Wewe unakuja tena wewe si nikupe tena vitu kweli?
Hapana, naomba nisaidie tu kwa hilo. Najua unanidai Sofia, na ndio maana nimesema baadaye nitamaliza, maana leo ndo tunapokea mshahara.
Yaani umeshaona ile genge la mama yako sasa nakuja kukopa kopa tu, si ndio? Yohana, hebu angalia genge langu lilivyokuwa. Eh? Yaani mtaji wote umeisha kwa sababu ya kukopwa.
Leo tunapokea, yani niamini nachoongea na naamini, yani tunapokea leo, nitakumalizia kila kitu, najua.
Hapana, naomba umalize kwanza deni, maana deni nalo kudai ni deni kubwa sana.
Hapana.
Eh? Kila mtu akija hapa kwa Sofia kwa Sofia, kukopa kukopa, kwa nini?
Sikia Sofi, leo tunapokea mshahara, ni uhakika kabisa, yani nitamaliza kila kitu, naamini ninachosema.
Mimi mtaji wangu unakufa kaka, eh? Mtaji wangu unakufa. Angalia ile genge, angalia hapa sasa hivi, hapa kuna nini? Sina chochote, madeni mengi nadai nje. Yaani mmezote mnakuja, oh, tuende kwa Sofia tukope. Sio vizuri, hebu jaribuni basi kwanza kunilipa.
Najua Sofia, ndio maana nikasema jioni nitamaliza. Leo tunapokea, niamini, ni uhakika kabisa yani. Leo napokea mshahara, nakuletea yote hela yako nadaiwa mimi.
Uhakika jioni hela yangu isilale.
Ndio, ndio.
Yohana, tusha tukagombana, hela yangu ikilala usipoileta nakuja kwako. Nadhani unanijua vizuri, siogopi. Sawa.
Niko bwana, kuna siku moja katika pitapita zangu nilikutana na binti moja nzuri sana, yaani sijawahi kumuona mtaa huu, na kwa muonekano wake alikuwa anatoka gengeni, kwa sababu alikuwa amebeba vitu, alikuwa anatoka eneo akapike. Kwa kuwa nilikuwa busy muda ule, sikumtafuta sana, lakini siku nyingine wakati napita maeneo ya karibu na kwa kakako pale kwa mbali, kwa sababu nilikuwa bado sijakaribia, yeye nilimuona akiwa anafanyaje, anatoka nje anaingia mule ndani kwa kakako. Sasa anajiuliza huyu binti mule ndani anaenda kufanya nini? Sasa sijui anaishi mule ndani, yaani hata sielewa.
Aha,
Ah, ndugu yangu vipi?
mambo vipi?
Fresh, kwema?
Kwema.
Mambo yanaendaje?
Shwari, naona umetoka kwenye mambo yako.
Ah, vijana bana, tunajua mabachela kawaida yetu hii. Vipi wewe?
Ah, hata mimi naelekea huko kwa ambako wewe umetoka.
Unaenda gengeni na wewe?
Ndio,
Ah, ndugu yangu, wewe si umeoa?
ni kweli.
Ndio.
Lakini mke wangu amepata safari ya ghafla kwenda nje ya nchi. Lakini pia mfanyakazi wangu amepata dharura. Kwa hiyo nikaona si vibaya nikamsaidia. Alafu isitoshe pale nyumbani kuna mtoto. Lazima apikiwe. Unajua tena.
Ndio, ndio.
Ya. Lakini mimi ushauri wangu kwa umri ambao tunao sasa hivi ni vizuri kutafuta mke ukaoa.
Ndio.
Kwa sababu kwa umri kama huu kukaa bila mwanamke kwa muda mrefu, hii inatuathiri kisaikolojia na kimwili kama wanasayansi wanavyosema.
Ndugu yangu najua hilo, basi nadhani sijui, najua ndo niko kwenye harakati ya kufanya huo mpango.
Usijali. Kama ukipata mke na ukitaka kuoa, usisite kuniambia na mimi nitakuja kusupport wewe kama rafiki yangu. Unajua mimi nawe tumetoka mbali.
Naelewa vizuri na siwezi kuoa bila kukwambia, lazima taarifa upate na wewe ndugu yangu.
Basi pamoja.
Haya, poa ndugu yangu.
Ah, fresh.
Ah.
Umesema kuwa huyo binti ni mnene,
Huyo binti yani ni mweupe,
mnene, ana shape. Umesema ni mnene, sio sana.
sio sana,
Urefu sio mrefu sana,
sio mrefu sana,
mweupe.
Mweupe.
Kama umemuona yupo kwa abla zangu ndani,
Nilimwona anaingia.
Ulimwona anaingia ndani kabisa.
Ndio.
Sasa ndugu yangu, mbona wewe ni mfanyakazi wa kaka pale ndani tena?
Kazi?
Eh, mfanyakazi au wewe kaka hajakwambia kwani ana mfanyakazi sasa hivi? Tangu shemeji alivyoondoka alimleta mfanyakazi ana muda almost ana wiki kama mbili.
Ina maana mfanyakazi alikuwa anamsemea kakako ndo huyo binti?
Bila shaka ndo yeye, hakuna mfanyakazi mwingine tofauti na yeye ambaye amekuja pale tangu shemeji aondoke.
Eh, inafaa mbona inanichanganya.
Kwa hiyo shida yako ilikuwa ni nini kwanza?
Bwana, kiukweli Yaani ili jambo limekuwa likinichanganya sana. Yaani yule binti toka siku kwanza mimi namuona, yaani pia kumpenda. Na kaka yako nishawahi kumuelezea hili swala, ila sikumwambia ile kiundani, nilimwambia juu juu, nikamwambiaje, siku tukipata muda tutaongea vizuri na tutamtafuta huyu binti umuone. Sasa nashangaa wewe unanichanganya, unaniambia ni mfanyakazi, japokuwa aliniambia kuna mfanyakazi, lakini mimi sikutegemea kama ndo huenda ingekuwa huyu binti.
Sofi, mambo?
Poa, vipi?
Shwari.
Karibu.
Asante. Sasa hapa ni changanye changanye hizo pilipili hoho, sijui bilinganya, kitunguu. Changanya changanya tu vyote, si unajua sasa hivi mchana muda wa kupika.
We sana. Imekuwaje leo umekuja gengeni mwenyewe? Wewe si unamfanya kazi nyumbani?
Ah, kwani mimi kuja hapa gengeni ni tatizo?
Wewe si unamfanya kazi? Mfanya kazi mimi ndo nimezoea kumuona anakuja hapa gengeni, sio wewe.
Ndio, kwani kuna shida mimi nije kununua vitu hapa gengeni?
Sijawahi kukuona gengeni umekuja gengeni. Nimezoea kumuona mfanyakazi wako anakuja kununua vitu hapa.
Sawa, nina mfanyakazi, lakini mfanyakazi wangu amepata dharura. Hivyo nikaona si vibaya nikisema nimsaidie. Au nimekosea?
Eh, wewe mbona mimi nasikia unatembea na mfanyakazi wako sana?
Sofia, hizi habari wewe umezipata wapi?
Baba, mtu atakunyima chakula lakini sio hawezi kukunyima umbea.
Kweli hii dunia ina mambo. Sasa wewe hapa kazi yako ni kuuza genge au kufuatilia mambo ya watu?
Nauza genge, nikiletewa umbea na upokea, ila kwa kuwa mimi ni mtu mzima nina hii, na ndio maana nimekuambia.
Okay, sasa sikia. Mimi naona mambo yasiwe mengi. Ila fanya kama mambo haya wewe hujasikia chochote. Nafanya kama haya mambo haya hayakuhusu. Naomba hizi taarifa ubaki nazo wewe kama wewe. Asije akazisikia mtu yoyote na mke wangu asije akaja akapata hizi taarifa. Hali itakuwa mbaya kwenye ndoa yangu.
Sasa kama mimi nimejua sana, mke wako ataacha kujua? Mke wako ataacha kujua sana? Oya, nisikilize kwa makini kushauri ndugu yangu, kuwa makini na haya maisha ya sasa hivi. Angalia usije ukavunja ndoa yako kwa sababu ya mfanyakazi.
Sawa, tuachane na hayo. Wewe nihudumie, mimi nitajua mambo.
Vya shilingi ngapi unataka?
Nichanganyie vya 2,000.
Sasa umesikia ndugu yangu, mimi nikushauri kitu hichi kimoja. Wewe kama umeanza hizo process, sijui umeanza kumpenda ndugu yangu, wewe bora tu uzicancel. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Kaka hataki kusikia chochote yani kuhusu mtu yoyote anamfuatilia yule binti au anamtaka yule binti. Na kitu kingine, mimi nishajaribu kumapproach yule demu, lakini baza kakaza katia pini, anakwambia oh, sijui subiri shemeji yako arudi hivi na hivi na hivi, vipengele vingi sana ashavileta blaza. Lakini ndugu yangu, wewe kama umeanza hizo mada, wewe bora ufunge. Sikushauri kabisa, yani sikushauri kabisa. Kwa ndugu yangu, kama ushaanza hizo process mwanangu, wewe forget it hapo. Haina jinsi. Hataki kusikia mtu anampenda, sijui anamtongoza hivi na hivi, yani hataki. Yani in short hataki mazoea na wanaume nje ya nyumba pale.
Hebu ngoja kwanza. Ina maana yule binti ndo mfanyakazi wake?
Ndio, ndo mfanya kazi alioletwa na shemeji pale. Lakini ndugu yangu,
Eh, mbona hiyo inanichanganya. Bwana, hilo swala linanichanganya sana, yule binti mimi nimeshaanza kumpenda. Lakini anyway, ngoja mimi nitajua nitalimaliza vipi.
Basi poa mwanangu, hamna shida, mimi nimekaa hapa na peruzi peruzi.
Basi sawa.
Karibu ndani rafiki yangu.
Ah, bwana leo jisikii kabisa ukawa ndani.
Vipi, kuna tatizo?
Ya, kuna tatizo lakini siwezi nikasema tatizo kubwa sana. Hivi Sanaa, urafiki wetu ni urafiki wa aina gani? Kumbe mimi nilikuelekeza kuhusu yule binti ambaye nilikutana naye kule siku ile, lakini kumbe yule binti wewe unamjua na anaishi hapa kwako.
Ah, labda nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Wakati unanieleza habari za kuna binti umemwona na umempenda, hakuniambia ni binti wa aina gani na yupoje.
Namaanisha yule mfanyakazi wako.
Kumbe ulikuwa unamaanisha Monica, huyu mfanyakazi wangu.
Ndiyo, ndo yeye. Na nimekutana na mdogo wako.
Akaniambia yule ni mfanyakazi wako wewe. Na mdogo wako akaniambia anaitwa Monica kwa sababu hata jina lake nilikuwa silijui. Nadhani siku moja nilishakujaga hapa nikakueleza. Eh? Tunapaswa kuambiana kila kitu, sio kufichana. Wewe ni rafiki yangu wa damu. Kwa hiyo nikajua swala hili pengine utakuwa bega kwa bega na mimi. Umeona? Lakini cha ajabu kumbe unajua kila kitu. Yaani kila kitu unajua lakini umenificha.
Sawa, mimi sioni haja ya wewe kunilaumu kwa sasa, kwa sababu mimi na wewe tulikuwa tuko gizani. Yaani mimi nilikuwa simjui huyo binti ni yupi, na wewe pia ulikuwa umfahamu hata kwa jina. Lakini kama ndio huyu Monica mfanyakazi wangu, huyu ndio yule binti niliyekuelezea kwamba ndiye aliyekuwa ex wangu tangu kipindi tunasoma, na amerudi nyumbani hapa akiwa kama mfanyakazi wangu wa ndani. Hii inaniwia vigumu sana, sijui inakuwaje hapa.
Na ndio maana nikasema ngoja nitoke moja kwa moja na nikamwelekeza kabisa hili nitalimaliza mwenyewe. Haya, sasa nimefika kwako, ushaniambia. Sasa ehe, tunafanyaje hapo?
Kama umetokea kumpenda basi sawa, mimi sio niliyemleta hapa nyumbani, mke wangu ndiye aliyemleta hapa nyumbani. Basi acha mke wangu arudi kwanza. Kwa hivyo yeye ndio mwenye maamuzi ya kila kitu. Halafu kitu kingine, kama yule binti wewe umempenda, ni vyema tukae naye chini tumuulize yeye anampenda nani, kwa sababu hata mdogo wangu pia alimtaka, lakini hajafanya maamuzi yoyote. Kwa hivyo kwa sasa mimi siwezi kufanya maamuzi ya aina yoyote, nipo njia panda sana.
Fanya hivyo kwa sababu yule binti mimi na nia naye nzuri na nishakueleza kwamba nataka nimuoe, sitaki kumchezea. Sawa. Kwa hiyo hakikisha kabisa unafanya hivyo kwa sababu namuhitaji, na wewe ndio utakuwa mshenga.
Niwe mshenga wako?
Ndio.